Fupi sasa hivi naona kama chazoea vile.
Ah, umezoea wenyewe wanasema Mungu akikupa kilema akunyimi na mwendo. Basi sawa, haina shida, tuvumiliane ndugu yangu. Haya sasa mimi nina wazo. Nimekuja hapa kwanza, wewe ulipata habari kama mimi nilifiwa ndugu yangu? Nifiwa ndugu yangu, ule mgonjwa kafariki.
Kweli?
Sasa kwani huwa uongo? Yaani ninavyokuambia ule mgonjwa kafa, tumehangaika kwa kifupi. Ila mwisho wa siku kafa mwenyewe ghafla.
Pole.
Asante baba, asante sana ndugu yangu. Au unajua ghafla tu mimi nikashangaa, lakini inauma, unajua kumpoteza mtu wa karibu ambaye alikuwa anafanya mnaishi vizuri, unajua inauma. Sema no pain no gain. Yani hakuna kisichokuwa na mwanzo kikakosa mwisho.
Kweli. Kwa hiyo nataka kukwambia kitu kimoja. Mungu kasema kwamba kwa kila binadamu ataonja mauti.
Umezunguka. Ah, sawa nimekuelewa. Ah, sasa na kingine ndugu yangu, mimi nimekuja hapa. Mimi shida yangu bwana, nilikuwa na shida unikopeshe kama shilingi 30,000 hivi. 30,000 tu ndugu yangu nikopeshe.
Sawa, lakini njoo kesho.
Anje kesho.
Kwa leo kuna pesa inatoka kama chafya bwana.
Sawa, haina tabu. Limeisha hilo baba. Asante sana.
Basi poa, mimi napumzika.
Au unapumzika. Haina shida baba. Poa. Yaani umepata kigugumizi na umetoa hadi tano zinakuwa nyingi. Ule mavu mwingine wa kijinga sana. Ati ule mavu mwingine wa kijinga. Ah, haya bwana. Mungu atasamehe, astaghfirullah.
Mimi nimekuita hapa kwanza, samahani kwa yale tulikutana juzi pale nini, unajua binadamu hajakamilika. Nimekuita hapa kwamba nina shida, unisaidie kaka. Sawa, nilikuwa na shida na kazi, kama umesikia sehemu au hata huko nje. Sio mimi ndako niko tu nyumbani nimekaa sina maisha yoyote.
Ulikuwa na shida na kazi?
Ndiyo,
Kama kazi gani labda unaweza?
kwa sasa hivi kwa sina kazi yoyote.
Maana mimi labda nikupe ukweli tu kwamba mimi unavyoniona hivi, kwanza mimi mwenyewe sina harakati. Ushanielewa eh? Sina harakati. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kukupatia wewe kazi kwa sasa mimi siwezi. Uwezekano huo haupo. Sawa mama? Eh? Cha kukusaidia sina. Sawa. Cha kukusaidia sina. Ila kama unataka msaada zaidi, labda tufanye kitu kimoja. Wewe unataka kazi? Unataka kazi?
Kwa hiyo dada yangu tatizo lake ndo hilo.
Yaani kama dada yako ana tatizo hilo, mwambie tatizo limeisha hilo. Mimi labda nikwambie tu ndugu yangu.
Katika watu ambao hawana shida na utafutaji wa kazi ni mimi. Mimi nimetafutia watu wengi kazi. Nimemtafutia, kuna jamaa mmoja anaitwa Mawala, kuna jamaa mmoja anaitwa Hussein Kitambi, kuna ndugu yangu mmoja yupo hapa Magomeni Mapipa pale. Wote mimi nimewatafutia kazi, hao wanaishi maisha yao vizuri tu bila hata shida. So what next? What next? Next ni kwamba wewe unatakiwa upatikane shilingi 30,000, anatakiwa na picha zake za passport, apate na barua ya kwa mwenyekiti au ya serikali ya mtaa. Natakiwa amesomea, ana elimu gani?
Kusoma na kazi inahusiana na nini sasa?
Kusoma na kazi vinahusiana kwa sababu atapewa karatasi afu ajui kusoma. Karatasi ya hela au karatasi inahusiana na masuala ya kazi yake hiyo, ajui kusoma. Shida, umeona shida inapokuja hapo. Kwa hiyo kusoma kuna mata kubwa sana, kuna advantage kubwa sana kama ulikuwa hujui. So what I think kwamba nijue elimu yake, ana elimu ya aina gani?
Darasa la saba tu.
Darasa la saba, darasa la masela yani kwa kifupi yani. Okay, mimi nitamsaidia, lakini kazi ya kumsaidia kuna shughuli moja ambayo kuna hospitali moja inahitaji wauguzi. Na nimeongea na dokta mkuu na nimeongea na dokta mkuu. Dokta mkuu ameniambia panatakiwa na muuguzi ambaye anaweza akafanya usafi na kuleta mafaili ya kwa dokta mkuu na dokta nani msaidizi. Kwa kama dada yako anajimudu, basi mwambie kwamba mimi mwambie bwana Sifa, kama nijui mwambie bwana Mambwende. Bwana Mambwende anataka, ameshakutafutia kazi, kazi ni ya maana. Sio pango pakavu tia mchuzi, ni kazi ya maana.
Sikia wewe. Ana kazi zenyewe anataka China. Sio bongo hapa.
Kazi China kumbe. Sasa kama kazi China mbona akashapata? Ana passport ya kusafiria.
Akukuna.
Ana yellow card.
Akukuna.
Ana fever card.
Sijui hiyo.
Ana NIDA. Karatasi ya NIDA.
Kinida kipo ndani humu.
Sio NIDA yako, NIDA yake. Anayo.
Sijui kama nayo ama kapoteza.
Basi panatakiwa patikane hivyo vitu. Papatikane yellow card, yellow fever, ipatikane na hati ya kusafiria ndio passport size, ipatikane kitu kimoja kinaitwa transmission transport, yani uhuru wa kusafiri popote, transmission transport. Ukipata hiyo, mimi popote namsafirisha. China pale kuna watu wanahitaji wauguzi wengi, wanahitaji wafanyakazi wengi. Na hapa mimi kwa siku naondoa wafanyakazi kwenda China karibia 30.
Kwa hiyo pesa kupelewa au mpaka sasa safiri.
Yani sio mpaka asafiri, kwa sababu huwezi ukapata kazi bila kutoa kazi. Cha msingi wewe kama una 30,000 hapo, wewe nipe, ingia ndani nipe 30,000 yako. Mimi najua naanza kupambana vipi, kwa sababu kuna, umeona hiyo yellow fever hiyo naipata sehemu moja panaitwa Magomeni Usalama pale. Hiyo naipata kiurahisi kabisa. Cha msingi nipe 30,000 nikatafuta hiyo yellow fever.
Si poa kukuletea sasa hivi sasa.
Haina shida.
Auto papache.
Sawa.
Kali wa Unguja.
Wewe dawa, acha bwana mambo yako haya. Mimi nakuaje askari bwana? Mimi raia bwana. Majina gani tunapeana Uswahilini Swahilini hayo? Mimi ni raia. Uwezo ukanipa majina wewe askari. Askari wewe, maaskari unawajua wewe. Pacha, pacha mimi siwezi kuona pacha mtu eti una kiugumizi kabisa. Hapa baba, hapa baba nini bwana? Kama gari na tunapandisha kilima bwana. Afu mimi sipendi anavyoniambia wewe unakuwa askari kabisa. Askari? Wewe vipi? Siwezi kuwa hivyo. Mimi ni raia wa kawaida. Raia kote kote.
Raia wa hapa, raia wa huko. Kwa ndo kama hivyo. Mimi sipendi bwana majina yako hayo. Fanya haraka basi wela. We bwana mbona niweka?
Hela ipo.
Hela ipo. Sawa. Bwana.
Twaiba. Taja namba yako kutumie kiewa.
Haina shida, sawa. Mimi nataka unitumie hivyo kiewa, namba yangu hii hapa. Jina inatoka Nyamwele Nyamongo.
Nyamongo wa South Africa.
Huyo huyo. Sasa mimi natokea nani pale? Hapa Switzerland pale. Kweli. Kweli baba, naona mambo. Kweli baba. Nimeiona baba.
Kwa hiyo kesho anasafiri au?
Yaani sio kesho. Leo nitaenda Magomeni na usalama pale. Nitaenda kuhangaikia masuala ya yellow fever, nikitoka kutafuta yellow fever, nitaenda kutafuta kuna kitu kimoja transmission transport hiyo, uhuru wa kusafiri. Hiyo naipata kwenye wadhiri nani, naipata kwenye halmashauri ya wadhiri nani, sio halmashauri, taasisi ya afya ndio naipata uhuru wa kusafiri. Kwa pale nikienda pale nitawapa, nitawaambia nahitaji transmission transport, yani uhuru wa kusafiri popote.
Basi poa bangu, lakini kuna kitu nataka kukumbushe.
Nikumbushe.
Toa ndevu utakuwa mzuri.
Mweu kama nini wewe? Yaani mimi niwe mtu ndevu tufanane. Nifanye na yule mshikaji yule. Wewe vipi bwana? Sikiliza bwana. Wewe unapoendelea ukielekea ujinga ujinga wako, mimi mdogo wako nitakuwa kazi simpatii. Kwa heri.
Kukaanga kama samaki mimi.
Chana mimi wewe. Ndio bro. Mimi nimekuja hapa bwana bro.
Mm.
Lengo la kuja hapa kwanza kabisa ni kuhusiana na swala la nani la masuala na ya kazi ya kwenda China, Dubai huko, kwa sababu kuna mdada mmoja ni ndugu yangu kabisa, toka nitoke ameniambia ana shida, shida yake kubwa alikuwa hana kazi, kahangaika katapeliwa tapeliwa huku mtaani mtaani, kwa akanifuata mimi na mimi nikamwambia bwana, kiukweli mimi nina blaza wangu ambaye sio mkaji hapa nani Bongo, yeye ni mtu wa kusafiri safiri kwenda China kwenda Marekani, kwa kama ikiwezekana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye kiukweli hajawahi kuniangusha. Wewe kama utakuwa tayari nishtue. Kwa nikasema basi, yeye akaniambia mimi niko tayari, basi nikamwambia basi mimi nitaenda kuongea naye bro. Kwa mimi namuombea kwamba kama kuna nafasi huko ipo, bro, msaidie dada yetu yule apate kazi ili mambo yaende.
Sawa, mi nimekusikia, lakini kwanza unajua bwana wewe, mimi hizi taarifa zako hizi sipendezeki nazo kabisa yani.
Mm. Mm. Mm.
Maana sasa hivi umekuwa kama na sifa za kule kisiwani
Ah, uko Zanzibar.
hizi ambazo zimetrendi sana sasa hivi, yaani sifa za kwangu mimi unavaa wewe.
Mm. Mm. Ah.
Hebu vuta picha wewe, kweli unaweza nguo yangu inaweza kukutosha
Hapana, mimi nguo yako bro, kama ilo koti hilo hapo inakuwa ni kanzu.
ya.
Eh.
Sasa mimi safari ipo, safari ipo.
Mm.
Je, huyo mtu wako una uhakika naye?
100%.
Kwa sababu unajua mimi yani hapa mjini ni downtown kitambo.
Nakuelewa.
Mimi nina watu wengi nishasafirisha. Kuna rafiki yangu nimemsafirisha anaitwa Rashidi Chabo ambaye sasa hivi yuko Dubai.
Chabo.
Rashidi Chabo alipo anapiga sana Chabo huyo mtu.
Chabo, Rashidi Chabo na namjua.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Alhaji Kiwa, huyo fundi magari ukiingia ndani ya Dubai pale.
Kiua ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja nimemsafirisha yuko Uturuki anaitwa Anad Boy au Anad Boyka.
Eh, anadiboi. Anadibweka.
Hao wote wako maeneo hayo nakutajia.
Eh.
Na mwanangu mwingine nimemsafirisha yuko Switzerland.
Okay.
Ushanifahamu?
Mm.
Kwa hiyo yani mimi hizi safari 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 zote.
Mm.
Yaani hapa ndo nyumbani.
Kuna jamaa wako mmoja hivi ashaye kunitumiaga message.
Mm.
Anaitwa Jeremia Johnson naye.
Ah, Yule alirudi akapata ajali ya bodaboda.
Yuko huko kumbe Marekani. Kumbe
Kule alikuwa analipwa mshahara kwa mwezi milioni 30 kwa mwezi mmoja.
Milioni 30.
Lakini kilichomponza kule, yule bwana anapenda wanafunzi. Alafu kule kwa wenzetu wanafunzi huruhusiwi kufanya nao mapenzi chini ya miaka 18. Hicho ndo kilichomponza. Kurudi huku sasa kataka kujifananisha na mimi Doni.
Anataka kushindana wewe.
Mimi huko si unajua mzee watoto. Mimi simu yangu moja kring kring.
Uko wapi?
Mtoto huyo hapo kafika.
Sasa bro bwana, sasa hivi umenenepa sana.
Si unajua tena mwanangu kwa kizungu.
Kweli.
Yaani kule ndipo niko mimi baada ya kutoka kule nikaingia zangu hivi. Kule kuku kama mtu.
Vibaya.
Yaani kuku mmoja kama hivyo wewe. Sasa mimi kwa siku nakula mpaka kuku wawili hapo. Hebu angalia, unaona kitambi hichi?
Nakiona.
Sio vitambi vya huku kwenu mnakula miogo nini, mchele sio unaitwa kitumbo sio nini. Hamna.
VIP.
Kule unakula kuku mzima, hamna VIP. Kule kuna ATGB.
ATGB, wow.
Huo mchele wa ATGB. Mchele wa kisasa huo.
ATGB.
Basi bwana, ndugu yangu nikwambie kitu.
Ndio.
Hilo swala limeisha.
Kwa kazi kapata.
Wewe cha msingi yani ule kazi kapata kapitishwa. Wewe fanya mpango njoo naye tuje tumalize biashara.
Haina tabu.
Sema jitahidi mwambie mpunga awe nao uhakika.
Nimemwambia.
Basi sawa.
Sawa bro.
Haina shida.
Haina. Sasa bro, kama ukitokea nafasi huko China ya mwanaume basi niende mimi kwa sababu mimi nishapachoka.
Kule wanataka wanawake bwana. Wewe mwanaume kule unaenda kufanya nini? Wanaume wenyewe wamejaa kibao. Kule si unajua kazi za wanawake. Mwanamke hakosi sehemu yoyote kazi. Wenyewe wanaosema wanasema mwanamke hakosi hifadhi.
Kama mwanaume.
Mwanaume unasemeka anasema tu atachelewa tu kula.
Kula.
Lakini atakula.
Kweli.
Lakini mwanamke vyote viwili. Kazi anapata na hifadhi anapata. Si umeona kule kisiwani?
Kule
ukiwa kama kisiwani kule basi vizuri tu.
Haina tabu.
Au unataka kazi zile?
Hapana.
Zipo.
Hapana bro.
Naongea tuna watu wa Umoja Mataifa wa kule. Na washikaji zangu.
Bro, niache bwana.
Basi sawa bwana.
Haina tabu bro.
Jitahidi basi ndio hivyo bwana.
Haina jitahidi tena.
Jitahidi.
Mambo ende mimi.
Sio jitahidi. Basi sawa, Mr. Mambwende.
Baba.
Mr. Sifa.
Ndio mimi.
Haya bwana.
Bro.
Sikiliza nikukwambie sawa eh. Kazi umepata unazingua nini sasa? Sikia nikukwambie sawa. Kama kazi umepata sasa unakataa nini sasa? Nimetoa pesa yangu mimi.
Sawa, ndio hata kama umetoa hela yako, lakini kwa maana mimi sitaki mtu yule ndio kama yule. Mbona nitafute sehemu nyingine? Maana mimi nishakwambia sitaki. Mimi namjua tabia mbaya kama nini yule aka.
Kawai kutapeli.
Hata kama nishasema mimi sitaki, sitaki. Kama yani mwache kuongea na watu ambao yani huyu ndo kwa yule. Yule hapana. Kwanza ana tabia mbaya, mimi nishakwambia kaka mimi sitaki.
Tabia mbaya kama ipi sasa? Kukuuliza wewe. Sasa kia ni kukuchana sawa eh? Kama ushazoea kudanga kudanga hapa kwangu sije tena hapa.
Sasa nisije kwa mimi niende wapi?
Kadange kwa wengine huko sio hapa kaka yako hapa. Sitaki kabisa kukuja hapa. Na kazi kwa Sifa. Sifa mimi mwanangu yule. Chukulia hapo poa yule.
Mimi nishakwambia sitaki wewe mwanawe nani yako, mimi nishakwambia sitaki. Na naondoka.